Naitwa Lilian Lekoo, mimi ni mkazi wa Merille hapa. Nilikuwa nafanya biashara ya mbuzi. Nilikuwa ninauza mbuzi, nanunua mbuzi, nauza, napata faida. Lakini kutoka COVID ianze, tumeanza kuathirika sana kwa sababu hakuna faida yoyote tena. Tulikuwa tunategemea mbuzi kuuza, lakini saa hii hakuna biashara ingine.
Mbuzi sahii.
Wenye walikuwa wanakuja kutununua kwetu ndio waende kuuza, wameambiwa hakuna kuingia tena hapa Merille. Sasa tumeanza kuumia kabisa. Juu ya biashara hakuna ingine tunaweza fanya tena. Ni hiyo tu ya mbuzi. Sasa tumeumia kabisa juu wamefunga soko. Saa hii hakuna biashara ingine.
Sasa tangu corona ianze tumeona shida mingi kwa sababu hakuna mali tunategemea, tulikuwa tunategemea wanyama, sasa hakuna mali tunaweza uza na sasa tuko na shida mingi kuanzia corona ianze, tangu corona ianze. Wanyama tulikuwa tunaleta wanyama pande hii. Sasa hata saa hizi tangu corona ianze
Mimi ni mama wa watoto wawili. Nilikuwa hata hiyo pesa nikipata, mtoto wangu ako nursery school hapa na ni private. Nilikuwa nikipata hiyo pesa naweza enda kumlipia school fees hapo. Saa hii hakuna, sasa shule wamefunga.
Hapo ndo tulikuwa tunategemea kupata naye chakula. Sababu kuanzia saa hizi hatuna kitu ya kutegemea naye, maana ile kitu tulikuwa naye tulikuwa tunanunua naye mbuzi ndio tunakulanga saa hizi, hiyo pesa ndio tulikuwa tunanunua, kwa sababu hakuna mahali tulikuwa tunanunua naye mbuzi hapa. Sasa yenye ile nini tulikuwa naye, pesa tulikuwa naye ndio tumeanza kula sasa. Sasa tunakaa tu hivyo unless basi tuone kenye itafanyika tena kama hii ugonjwa itaisha.